Maana na
Migawanyiko ya kikabila inakuja lakini inapozwa still.
okay, still come front. Ebu jitokeze, jioneshe mbele ya watu, sawa?
Kweli kabisa.
What is it?
Yeah.
Munagombania nini? Kwa nini muwe na vuta ni kuvute?
Kweli kabisa.
Shida ni nini? Mtuambie. Kama ni biashara, kila mtu astick kwa saidi yake. Kama ni vita vya kikabila, tuelewe. Kama ni sijui songo mbingo gani, tuelewe.
Nadhani hapa ni ile tu tunaita supremacy battle. Ni nani ni itakuwa ukifanya uamuzi wako kama gavana, ni nani umemtaka ushauri? Unajua kuna watu wanataka kabla wewe ufanye maamuzi yoyote labda uende umtake ushauri, unajua maanake anaona yeye kuwa anahusika na. Lakini tukiangalia tukibakia hapo tu kwenye Rigathi Gachagua, amesema only Ruto can approve my impeachment. Hiyo ni taarifa iliyo kwenye ukurasa wa 5 jinsi ilivyodukuliwa kwenye The Standard ni kuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kati ya yale tu masaibu mengi ambayo kwamba yanaweza kumkumba ni kuwa kwa sasa amesema ni nani tu peke yake ambaye kwamba anaweza kumtoa kwenye mamlaka,
Presidente.
presidente. Na ukiangalia Gachagua amekuwa na masaibu jamani wiki za hivi karibuni. Manake ukikumbuka vizuri zaidi ya wazee 2000 wa Njuri Ncheke kutoka kaunti za Tharaka Nithi na Meru waliweza kumhakikisha nani Kithure Kindiki kama msemaji wao ili aweze kuunganisha wao na rais.
Sasa hilo ndo lingine ambalo kwamba limekuwa likiwa anavuta ni kuvute na limezidi kuongeza masaibu.
No.
Tunaita masaibu. Sababu gani? Upande mmoja ni ndo hiyo swala la kuweza kumreplace Rigathi Gachagua maeneo yale ya wanamlima, so wanajiita mlima people, watu wa mlima.
Ndio. Watu wa mlima. Watu wa mlima, usiguse mlima.
Haya, usiguse kabisa.
Usijaribu.
Haya, ambapo kwamba wanajaribu kumgeuza na waziri yule Kithure Kindiki.
Ndio.
Na upande mwingine huku ni baadhi ya niyo vuta vuta yake na Sakaja. Huenda kuna baadhi ya sehemu ameumwa kidogo, kwa hiyo ndo maana akaamua kuresist. Na unajua hakuna kitu kibaya kama kumkanyaga mbwa mkia, ni kwamba lazima atafanya nini? Ata attack back.
Ataruka.
Ama wolf, ukimkanyaga wolf mkia huwa anafanya nini?
Ana attack back.
Hata paka ukimkanyaga mkia huwa anafanya nini? Kwa hiyo unapoguswa sehemu lazima mwili utafanya nini? Utareact. Anyway, ni baadhi tu, hata kulingana na kauli yake jana akiweza kujitokeza moja kwa moja, alisema kuna baadhi ya mikutano ambayo inafanyika katika hoteli usiku.
Pale kule.
Usiku.
Usiku.
Tunaanza
Usiku.
usiku.
Usiku. Usiku. Sasa bana, jana Riggy G kwa kweli aliongea kwa tahamaki na hasira sana, akisema kuwa baadhi tu ya wabunge wanaweza kulipwa ili waweze kumuondoa, na anawaambia wajitokeze kindakindaki waweze kueleza msimamo wao. Lakini tukisonga mbele kwenye ukurasa wa 6 wa The Saturday Standard ni The Kitengela 3, our 32 days of horror and humiliation in secret torture cells. Ndio jinsi tulivyoiweza kuidukua kidogo kwenye ukurasa wa kwanza ni kuwa wale watatu ambao kwamba waliweza kushikwa, two Kitengela brothers and an activist, Asla Jamil and Aslam Longton, aged 42 and 36 respectively. Jamil wa miaka 42, Aslam Longton wa miaka 36 na Bob Njagi waliweza kushikwa kwa siku 32. Wanasema kuwa walikuwa wamefungiwa katika chumba ambacho kwamba hawajui kilikuwa wapi, manake waliposhikwa walivalishwa kama kitu kwenye kichwa wakaweza kupelekwa. Na ukiangalia kuwa taarifa hii ya nini ya vijana hawa watatu, vijana wazee hawa watatu, ni kuwa imekuwa ikipata kipaumbele sana kutoka kwenye ile chama cha mawakili nchini, na pia juzi jinsi katika ile tu mikutano ya seneti tulimwona Peris Tobiko aliweza kusema pale kwenye Senate kuwa inatakiwa vijana hawa watafutwe na wapatikane. Lakini jana maeneo ya asubuhi waliweza kupatikana katika maeneo ya Kiambu. Wanasema kwamba their phones were confiscated and scrutinized before being dumped at Red Hill Road and their gadgets thrown at them. Walienda tu wakatupa huko kama mzigo, manake walikuwa wameshachoka nao. Vipi kwa kwenye The Standard?
Ni kwamba kwenye The Standard tunarudia pale pale, anasema Masengeli regains his freedom as court accept apology. End case.
Finish.
Kwisha.
At the fall of the hammer, of the judge's hammer, ama inaitwa ile gavel. Tap.
Kubum.
Masengeli is a free man.
Masengeli regains his freedom as Court of Appeals, as court accept apology and case.
Yeah.
Yani hatusongi mbele, tumemaliza.
Ndio imeisha hivyo.
Ndio imeisha, that is gone. Sijui tunaelewana?
Yeah.
That is gone.
Ndio. Pia
Aya, Deputy Inspector General of Administration Police express remorse of his absence. Jamani, nimetubu.
Naomba msamaha bwana mheshimiwa.
Justice Mugambi cites sincerity of his apology and claim main as key factor in the ruling.
Yeah. Aha, kweli kabisa.
In a dramatic turn of events, Deputy Inspector General of Administration Police Gilbert Masengeli retained his freedom yesterday after the High Court accepted his
Yeah. Heartfelt apology.
heartfelt apology for contempt of
Yaani alitoa ndani court. Yeah. Na pia hiyo ndio taarifa ambayo kwamba imefanya kwenye ukurasa wa 7 wa The Saturday Nation.
yani
Tunaangalia, lakini wewe ulitarajia nini? Wewe ulitarajia nini? Deputy Inspector General of Police.
Ni kwamba wasikia, ni kwamba Justice Lawrence Mugambi, who had
Ndio. Previously.
sentenced Masengeli 6 months in prison for failing to comply with court orders, cited the sincerity of apology, and Masengeli claimed demeanor as key factors in the court's decision.
Yeah. Kweli.
Kulingana na maneno yake mwenyewe, your apology appears genuine.
Masengeli
Jamani, mimi kuna swali nataka niulize.
ndio.
The genuinity, kidhongo, how do you
Volume.
volume ama how do you weigh someone's apology?
Volume. Unajua yani
Unajua mimi labda sijui sababu mimi ukija umenikosea, samahani, mimi nimekusamea. Sababu I don't know how to weigh the apology.
yeye
I cannot tell you you are right, I cannot tell you are wrong.
waliwei kama ulimsikiza alikuwa anaongea kwa sauti ya chini, kwa upole. Polisi nzima.
Alafu baada ya kesi the Justice Mugambi akasema nini?
Deputy Inspector General.
Munitoe kwa hii kesi, no. Nimeosha mikono kwa hii kesi.
Alijitoa kwenye manake kidogo unajua Masengeli anahofia maisha yake baada ya kuondolewa wale maskari nani Mugambi kumradhi.
Hupo Masengeli ama Mugambi.
Mugambi anahofia maisha yake. Manake baada ya kutolewa wale maskari labda kidogo walimgusa mshipa.
Alijua he, nimepatikana.
Lakini pia kwenye taarifa ambayo iko kwenye ukurasa wa 7 wa The Saturday Nation, ulitarajia vipi Masengeli aingie jela wakati alikuwa represented by the Attorney General of Kenya, presidential appointee? Ulikuwa unatarajia nini? Hiyo ni kwenye ukurasa wa 7 wa The Saturday Nation. Kwenye ukurasa wa 8, Varsity Unions reject Migos claim of strike deal. Mgomo. University staff unions yesterday poured cold water on claims by Education Cabinet Secretary Julius Migos that a consensus had been reached on key issues in the ongoing strike and collective bargaining agreement CBA negotiations. This comes after the public universities and colleges downed their tools over disputes surrounding the 2021-2025 CBA. The disputed claims were made by Mr. Migos during his address at the 71st graduation ceremony at the University of Nairobi. The cabinet secretary announced that agreements had been made on salary increments, retirement age, harmonization and other benefits for university staff. Naam, kwenye sekta ya elimu kumekuwa na migomo mingi, lakini kwa sasa tunashuhudia huu mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu na wafanyikazi katika vyuo vikuu vya umma, ambapo kwamba kwa sasa wamesema kuwa hakuna makubaliano yoyote ambayo kwamba yameweza kufanyika kati ya wafanyikazi hawa na Education Cabinet Secretary, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba. Na kwenye hii ambayo ni CBA ya mwaka 2021 2025 ni kuwa tu wanataka serikali iweze kutimiza yale ambayo kwamba waliweza kuahidi, kama ni kuongezwa mishahara, retirement age iangaliwe na mambo tu mengine ambayo kwamba wanaweza kupata.
Wanapata 3.5% salary increment for all the staff across the board. Hiyo ni
Aro, aro.
taarifa iliyoko kwenye ukurasa wa 8.
Hey.
Ndio maana palipo na pesa lazima kuna mgomo. Kwanza ikifika kwenye ni mambo ya masomo. Vipi huko?
Tukisalia katika ukurasa wa 6, unajua ukurasa wa 6 huu kidogo umetetemesha kidogo.
Yeah.
Anakuambia Azimio to challenge Adani JKIA deal in court, says Kalonzo.
Oh, says Kalonzo. Nilikuwa nangoja nisikie Raila Odinga in the word Azimio.
Kalonzo si ni Azimio bado? Ni muungano ule.
Yeah, Kalonzo ni
Kwa hiyo Azimio says Azimio to challenge Adani JKIA deal in court, says Kalonzo. Wiper leader Kalonzo Musyoka, he said that the Azimio la Umoja One Kenya Alliance will go to court on Monday to block the lease of Jomo Kenyatta International Airport to the Indian firm Adani Group.
yeah. Yeah. International Airport. Yeah. Ndio, masaibu ya Adani yanaendelea.
Speaking at the Tendere grounds in Kisii County during the burial of former Bomachoge Borabu Member of Parliament Simon Ogari, Kalonzo said that the opposition will not allow the government to auction off properties.
Yeah. Yeah.
Natumai nimeeleweka.
Umeeleweka.
The opposition will not allow the government to auction off properties.
Aha.
Tujiulize swali, who are the oppositions? The newly oppositions.
Yeah.
Unajua kuna opposition mpya, na Kalonzo aliweza kujieleza paruanja kwamba I'm the
Yeah, kuna opposition mpya. It's the new dawn.
new opposition.
Yeah.
Kwa hiyo opposition will what? Will not allow the government to auction off properties. Azimio, yani Kalonzo Musyoka na muungano wake umeamua kwamba utaelekea mahakamani siku ya Jumatatu.
Ndio. Yeah, wake ndio.
Kwa nini? Kuhakikisha kwamba
Ndio.
wanazuia swala zima ama kampuni ile ya Adani Group ya India kuchukua JKIA in terms of lease, ndio
Yeah, ndio. Lease ya miaka 30 ndio.
msemo mzima wakisema kwamba upinzani hautakubali katu serikali kuchukua nini?
Ndio.
Kupeana ama tuseme ni kupeana rasilimali zake.
Kupeana.
Haya, sisemi la ziada mimi, lakini kidogo tukishuka pale chini ni kwamba student sent home again as dorm burns.
Haya, ndio hiyo. Haya. Jumatatu tutakuwa tukiangalia. Ndio.
About 1,600 students of Mumbuni High School in Machakos County were sent home yesterday following a dormitory fire Thursday night.
Yeah.
This comes 1 week after being readmitted to school following the related incident.
Readmitted, yeah.
According to a brief by Machakos County Directorate of Emergency Services, the fire broke out in one of the dormitories a few minutes after midnight and a team was dispatched to the scene.
Yeah.
No casualties were reported and the value of properties destroyed was yet to be determined.
Shule ya Mumbuni wamechoma tena baada ya kuchoma tena baada ya kuchoma hapo awali.
Baada ya kuchoma wamechoma.
Aha, moving on the Saturday Nation, on the 10th page you have blow to lawmakers as 3 High Court judges declare NGCDF unconstitutional. The High Court has declared the National Government Constituency Development Fund NGCDF unconstitutional, dealing a blow to lawmakers who have been using the millions of shillings to win votes. A three-bench declared the act unconstitutional as it violated the principle of separation of powers. They added that the National Assembly never consulted the Senate when the law was enacted. Aha. Taarifa ndio hiyo. CDF kwa sasa imekiuka katiba na ni kuwa benchi la majaji hawa watatu wa mahakama kuu wameweza kusema kuwa NGCDF inafaa kutolewa. Na unajua kuwa wabunge wamekuwa sana wakitumia NGCDF katika manifesto zao za kutafuta kura huko mashinani na pia katika sehemu zao wanakotawala, na ni kwa kuwa kwa sasa wanasema ile principle of separation of power. Mamlaka yako yamefika wapi, ya mwingine yanaanzia wapi? Ni kuwa hii NGCDF wakati kwamba ilikuwa inaletwa haikupitishwa kwenye Senate. Hapo ndo tunakomea kwenye uchambuzi wa gazeti hilo la The Daily Nation. Na tukisonga mbele tu kwenye gazeti la Taifa Leo, ikiwa ni Jumamosi Septemba 21 mwaka 2024, taarifa iliyoweza kupewa kipaumbele na iliyokolezwa wino hapa, wino mweupe, ni kuwa CDF ni marufuku. Bas, leo mwandishi hataki mchezo, ndio.
Wabunge jana alipata
CDF ni marufuku.
Kwenye picha pale naona kuna jaji fulani yuko serious kabisa pale.
Kwanza hawa wamepiga barakoa, alafu kuna mmoja
Amemwakilia.
amepozi kijanja. Amepozi kijanja. Ndio,
Anyway, CDF ni nini?
Ni marufuku. Hapa tunaona majaji wa mahakama kuu Roselyn Aburi kwa upande wa kulia, haya Kanyi Kimondo kwa katikati na barakoa yake pale, na Jairus Ngaah ametulia pale. Walipokuwa wakisikiza kwa mara ya kwanza kesi kuhusu uhalali wa CDF jana katika mahakama iliyoharamisha hazina ya CDF, ni katika ukurasa wa kwanza. Na msinijaribu, Gachagua atoa onyo, alionya wanasiasa wanaopanga kuwasilisha hoja ya kumtimua afisini. Taarifa tulikuwa tukiangazia kwenye ukurasa wa pili. Na kwenye ukurasa wa tatu ni kuwa afueni kwa wauza busana Muratina, huenda wakaziuza bila leseni ikiwa mswada mpya ulioko bungeni utapitishwa. Hii miswada imeanza kwenda bungeni sasa, inanitatanisha kidogo. Juzi tulikuwa na mswada wa ndengu,
Na ndo swala hili, swala la miswada ningependa tuliangazia awamu ya pili jamani.
tutaliangazia tu. Alafu kimataifa tutakuwa tukiangazia Israeli yafyatua mizinga 100. Naam, magavana wa jinadi kwa COG Abdullahi Kaigo wapigania cheo cha kinara wa baraza la mawaziri. Huko kwenye spoti tutakuwa tukiangalia Palace Man United kumenyana katika ukurasa wa 20. Tuzamie gazeti la Taifa Leo mzima mzima, inakuwaje kwa upande wako Omar Khalfan?
Ni kwamba pigo kwa wabunge CDF ikiweza kuharamishwa ni haramu.
Ndio. Ramu haifai.
Haifai kabisa. Majaji wasema hazina hiyo inadhalilisha ugatuzi na kuwepo kwake chini ya wabunge kunachangia kupotea kwa pesa za umma.
Ndio.
Kwa hiyo kulingana na majaji ni kwamba hazina hii huenda ikachangia kupotea kwa pesa za umma. Kwa hiyo huenda ikawa pigo sana hasa kwenye kwa wabunge hawa. Na katika kurasa hii ya pili kwamba Gachagua ashambulia wanaopanga njama ya kuweza kumfurusha Rais.
Ndio.
Rigathi Gachagua amewaonya wanasiasa wanaopanga kuwasilisha hoja ya kumtimua afisini kwamba hatikisiki. Ndo swala zima hilo na ndo jumbe nzima hiyo yake Rigathi Gachagua. Wabunge 37 kuoa baada mbunge 37, mada ni hiyo, mbunge koma 37 kuoa baada ya kupata PhD.
Tulishamwangazia huyo.
Jamani, mbona watu wa magazeti watatupeleka mbio hivi? Kuna wenzetu hapa pia ndani hawajaoa, yaani labda anakuja kupata PhD kina Moha.
Haya basi. Haya kweli. Tukisoma kwenye ukurasa wa 3 wa Taifa Leo ni kuwa Masengeli huru baada ya kuomba msamaha kotini. Jinsi tulivyoweza kuiangazia kwenye gazeti la Daily Nation na The Standard ni kuwa naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli sasa yuko huru katika uamuzi wa kushtua aliyotoa jana. Jaji Lawrence Mugambi alifutilia mbali hukumu na kifungo cha miezi 6 aliyompa bwana Masengeli baada ya kubaini kuwa msamaha ambao afisa huyo aliwasilisha kotini ulikuwa wa kweli. Naam, hiyo ni taarifa tu ambayo kwamba iko kwenye ukurasa wa 3 wa Taifa.
Ni kwamba kwa pale chini polisi wawili na mfugaji mmoja wauawa na wezi wa mifugo.
Taarifa ya kutamosha, anayefaa kukulinda naye kaingia kwenye mix kweli kabisa.
Kwa ndo hapo kwamba polisi wawili na mfugaji mmoja waliuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaoshukiwa kuwa majangili wanaokuwa wanafuatilia mifugo iliyoibwa kutoka kijiji cha Kuja eneo la Amwathi kaunti ya Meru usiku wa Alhamisi.
Majambazi, majangili. Aha, kweli kabisa. Na Inyangala kwenye ukurasa wa 4 ni kuwa Inyangala awaita wahadhiri wa vyuo vikuu kwenye meza ya mazungumzo. Katibu wa idara ya elimu ya juu Beatrice Inyangala ametoa wito kwa wahadhiri na wafanyikazi wengine wa vyuo vikuu kurejea kwenye meza ya mazungumzo ili kusuluhisha mvutano unaoendelea kati yao na serikali. Akiongea jana katika chuo kikuu cha Embu wakati ya sherehe ya 9 ya kufuzu, Daktari Inyangala alisisitiza kuwa mazungumzo ndiyo njia ya pekee kusuluhisha mgomo huo unaoathiri masomo ya wanafunzi. Naam, sasa wameweza kualikwa tu kwenye meza ya mazungumzo wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu ili waweze kuhusika na serikali waweze kuelewana. Na kwenye ukurasa huo huo taarifa za ziada ni kuwa Kahiga Abdullahi waelezea sera zao kura ya COG ikinukia.
Bwana Abdullahi ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa COG alisema kuwa kuna haja ya kuharakisha kuhamishwa kwa majukumu yote ya ugatuzi hadi kaunti kwa mujibu wa sheria. Magavana wawili ambao wametangaza kuwa wanamezea mate wenyekiti wa baraza la magavana nchini COG wameeleza maono yao ambayo wanasema yatasaidia kufanikisha ugatuzi nchini. Hapa tunaona ikifuatia kutoka kwenye ambaye alikuwa hapo ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ambaye kwamba anaweza kutoka katika wadhifa huo, na sasa kwa sasa Kahiga wa UDA na Abdullahi wa ODM watakuwa wakimenyana kwa ajili ya nafasi hiyo. Na kesi kuhusu urithi wa mali ya mzee Kibori yachukua mkondo mpya. Hiyo ni taarifa ambayo kwamba iko kwenye ukurasa wa 4 wa Taifa Leo.
Kwenye pembezoni kule tunasema mwalimu mkuu ajiua kuzidiwa na masaibu maishani.
Ndio.
Polisi katika eneo bunge la Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira wanachunguza kifo cha mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mokwerero anayesemekana kujitoa uhai Alhamisi asubuhi katika barua ya kutamausha inayodaiwa kuiandika marehemu Barnabas Nyakundi alisema alikuwa amepoteza tumaini maishani na kwamba ni kifo tu ambacho kingempa faraja.
Taarifa ya kuhuzunisha sana ya kutamausha, tukiona walimu wakiweza kujitoa uhai. Je, wapi?
Wajua mwalimu ni mfano ama tunasema mwalimu ni kielelezo cha jamii, lakini sasa mwalimu akianza kutoa kielelezo kama hichi, sijui jamii tunapeleka wapi.
Kielelezo. Ndio. Inakuwa kieleweki kweli. Kwenye habari za kimataifa ni kuwa Israeli yarusha zaidi ya makombora 100 ikilenga Hezbollah. Mashi ya Israel jana ilirusha zaidi ya makombora 100 kusini mwa Lebanon ikilenga kuangamiza wanamgambo wa Hezbollah na kuharibu hifadhi ya silaha katika eneo hilo. Majeshi ya Israel IDF yalisema wanamgambo hao walikuwa wakilenga kushambulia Israel ndiposa wakachukua hatua hiyo kutibua mashambulio hayo. Naam, tunaona kidogo sasa Israel imeelekeza mashambulio yake Lebanon baada ya juzi tu tuliona kuwa kuna vifaa vya mawasiliano ambavyo kwanza viliweza kulipuka, kikiwa tu mfukoni pa kinalipuka. Kwa hivyo kiliweza kuwaua watu wengi na kuwajeruhi maelfu na maelfu. Na Bongo atangaza nia ya kujiondoa katika siasa nchini Gabon. Aliyekuwa rais wa Gabon Ali Bongo ametangaza kuwa atajiondoa kwenye siasa, kauli ambayo imekuja mwaka mmoja baada ya kuondolewa na jeshi mamlakani. Bongo wa miaka 65 pia alitoa wito kwa uongozi wa sasa umwachilie mkewe na mwanawe wa kiume ambao wanaendelea kuzuiliwa kutokana na madai ya ufisadi.
Na tukiwa karibu kutamatisha ni kwamba mwanajeshi wa zamani aliyehepa jela anyakwa na kurudishwa chini.
Ndio.
Mwanajeshi wa zamani ambaye kwamba alikuwa akiandamwa sana kutokana na mauaji nchini Guinea, jana alirejeshwa kwa lazima katika taifa hilo kutoka Liberia.
Ndio.
Kanali wa zamani wa jeshi Claude Pivi alirejeshwa humo pamoja na mwanawe alihukumiwa kwa mauaji ya wafuasi wa upinzani mnamo 2009 kwenda kwenye uwanja wa mchezo jijini Conakry, Guinea mwaka huo 2009.
Aha, kwenye taarifa za spoti kabisa tukizamia tukiendelea tukutamatisha ni kuwa kocha Neiva akata tamaa na kudai Gor watacheza tu kujifunza. Kocha wa Gor Mahia Leonardo Neiva amekiri kuwa washaaga klabu bingwa Afrika CAF, huku akidai kwamba watarudiana na Al Ahly leo bila kutarajia miujiza yoyote ila kujifunza mengi kutoka kwa mibabe hao wa soka ya Afrika. Kogalo watapambana na vigogo hao wa Misri saa 1 usiku katika uwanja wa kimataifa wa Cairo unaoweza kusitiri mashabiki 74,100. Hapa tunaona kidogo kwenye hii mechi ya klabu bingwa Afrika kidogo Gor Mahia amesema pale wanaenda tu darasani, hawaendi kufunga mabao pale wanaenda tu kujifunza. Mtihani kwa AFC Leopards wakivana na Bidco katika ligi kuu. Mechi za ligi kuu ya Kenya KPL zinaingia raundi ya 3 hii leo na kesho, huku macho yote yakiwekwa kwa AFC Leopards iwapo watapoteza kwa mara ya pili mfululizo. Leopards watavana na Bidco United katika uga wa kaunti ndogo ya Thika, huku mechi nyingine ikiwa kubwa kati ya Tusker na Kakamega Homeboyz uga wa Kenyatta katika kaunti ya Machakos. Na katika taifa, katika sports za nini kimataifa ni kwa kipa Raya aokoa Arsenal kupepetwa klabu bingwa Ulaya. Naam, super keeper. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta amemiminia sifa sufufu David Raya baada ya kipa huyo Kufanya miujiza alipopangua mipira miwili hatari kwa mpigo, moja ikiwa penalti katika sare tasa na wenyeji Atalanta nchini Italia, mechi ya klabu bingwa Ulaya UEFA. Na Palace kusumbua Man United Reds mawindoni. Crystal Palace wanatumai kupata ushindi wao wa kwanza kwenye ligi kuu ya Uingereza EPL msimu huu mpya baada ya kupepeta QPR 2-1 katika kombe la Carabao katikati ya wiki hii. Naam, imetimia saa 2 kamili.
Na ni kwamba kando tu na michezo hiyo, ni kwamba jioni tutaweza kuvalia njuga swala zima la michezo ndani ya kipindi The Drive, ambapo kwamba tutaungana nami bado Mwarabu wa Pemba hapa hivi nikiwa na kijana yule machachari yule bwana kijana machachari yule anajiita Shakabinyo.
Ndio.
Anyway, ala kuli hali michezo tutaweza kuivalia njuga awamu hapo jioni, kwa hiyo usiende mbali, usibanduke, tupo nawe.
Aha, kweli kabisa. Ndio.
Tukitamatisha ni kwamba awamu ya pili, ningependa msikilizaji ujiunge nasi utueleze hasa kutokamana na miswada hii ambayo kwamba inapelekwa bungeni, ambalo tutavalia njuga mswada huu wa kuhalalisha ama kupewa vibali kwa wauzaji wa mvinyo.
Ndio. Ndio. Vinyo.
Mvinyo wenyewe ukitajwa, ambao mvinyo huu awali ulikuwa unaambiwa una tashwishi, lakini sasa unapelekwa bungeni kuweza kupewa vibali.
Kweli.
Na kando yake kulikuwa na mswada ule wa nini, pojo, ambao tunaziita ndengu, si huku zinaitwa ndengu, pojo, ambapo kwamba mkulima haruhusiwi kupanda pojo ama ndengu bila ya nini.
Kweli kabisa. Wapojo, wapojo, wapojo. Ndio. Bila ya idhini kutoka kwenye mamlaka ya kilimo, Agricultural Authority.
Ndio swala ambalo kwamba tutalijadili awamu ya pili. Niite kijana mwepesi ama Mwarabu wa Pemba, sitosita kuitika.
Aha, kweli hapa anaweza kutoweka hewani Mwarabu wa Pemba Omar Khalfan. Na mimi tu basi ni kukuaga kwa sasa hadi wakati mwingine. Jina langu ni Abdul Hamid Suleiman, endelea kutegea IQRA FM 95.0 na kumbuka tu unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii @IQRAFM 95.0 FM. Na kwa sasa endelea tu kutegea idhaa iliyo tofauti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pembe Flour Mills Limited, the manufacturer.